Siku zinazidi kukatika tangu mrembo Paula arejee Bongo kutoka zake huko Uturuki masomoni, ambapo alienda mwaka jana kwenye mwezi wa 9 hivi tarehe za mwishoni. Na maswali mengi sana anakutana naye, watu wanauliza, jamani, mbona wawili hawa sasa hawakutani? Bana, sababu tulitegemea ile papo anatua tu airport, but si shamra shamra kutoka kwa Rayvanny nini aweze kukutana nazo, lakini kwa bahati mbaya siku anatua Rayvanny alikuwa zake kule Paris. Unaona, kwa tukasema isiwe shida, mpaka nikaja nikakusogelezea story nikakwambia, na ino maswali yamekuwa mengi na vile vitu ambavyo tulivitarajia hatujaviona, kwa sababu tunaamini kwamba moja ya kitu ambacho kilichomrudisha labda Paula huenda ni likizo ama nini, mojawapo ni kuonana na kipenzi chake. Miezi 5 hiyo au 4 ni mingi sana kwa watu ambao wenye mahusiano ama kwa watu ambao wako serious kabisa, mahusiano yao kukaa mbali ni kitu ambacho watu wengi sana huwa wanaona kabisa hakiwezekani, though kinawezekana mtu ukiamua. Kwa hiyo Rayvanny ameweza kuvumilia kipindi hiko chote, sasa inakuwaje mrembo amerejea alafu yeye anakuwa bado yuko busy na kazi? Hatukatai kufanya kazi, lakini ile ambayo imeleta gumzo zaidi ni kwamba ni sawa Rayvanny alikuwa zake nchini Paris, lakini akarejea. Na kusogezea story nikasema jamani, Rayvanny amerejea kutoka zake huko Paris, amerejea Bongo. Kwa hiyo tuone wawili hao watakuwa pamoja ama yani tuhakikishe kwamba simu zinachaji vizuri na bando ziko za kutosha, kwa sababu kutakuwa hakutoshi huko. Kumbe alikuja tu kunusa, na sasa hivi location yake inasoma Dubai. Tangu siku ya jana Rayvanny location yake ilikuwa inasoma Dubai, na maana hajaonana na mrembo Paula. Wasiwasi na mashaka umeingia kwa mashabiki. Inakuwaje tena mambo haya? Mbona mapya? Juma Lokole alitupa ratiba ya Paula alivyorejea tu, alituambia kwamba Paula ana ratiba fulani hivi kwamba ni lazima a hang out na friends zake aliyowamisi, lakini pia atembee sehemu kadha wa kadha za starehe, kula vitu vile ambavyo kule Uturuki havipo, ikiwemo chipsi zege, bana, chipsi mayai na mambo mengine kama hayo. Na tulimuona Paula zile siku mbili tatu, kila siku alikuwa hatulii, na mpaka leo hii pia Paula ni jana. Yes, Paula alitoka. Yes, kuna sehemu alienda. Kwa hiyo kama unavyofahamu Paula ni mtu wa kujivinjari sana, ni mtu wa bata sana. Though sio kivile, lakini ni mtu wa ma out out. Kwa hiyo tangu arudi hakuweza kutulia. Tukamuona mara papu yuko saluni. Siku ile anarudi, alienda pale Lisma Beauty saluni ambayo huwa anasuka, anafanya kila kitu. Lakini baadaye tukaona yuko na marafiki zake, siku inayofuata akawa na marafiki zake. Hivyo vyote Juma Lokole alituambia, na akatuambia kwamba siku inayofuata atapumzika na naamini na mpenzi wake Rayvanny. Lakini ndio hivyo, Rayvanny karudi jana, I mean ni jana ama ni juzi alirejea, alafu hapo hapo tena akaweza kwenda Dubai. Ni kitu gani kinachoendelea? Sidhani kama kuna shida, huenda ni hivyo. Unajua bana, unapokuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye unajua kabisa ni kazi zake, mostly sometimes safari huwa zipo na kila mmoja anakuwa, yani hizi kazi za mziki mtu unakuwa na schedule kabisa ama ratiba yako kwamba siku fulani muda fulani nitakuwa hapa, nitakuwa hapa. Kwa hiyo bila shaka hata ujio wa Paula sio kwamba alikuwa hafahamu ratiba ya mpenzi wake. Na ukitaka kujua kwamba wako strong hawa watu, ndo ujue hiki kwamba sio lazima kwamba pap nimerudi basi ndo tuna hang out pamoja, ama ile pap nimerudi tu basi ndo hivyo tuanze tena, yani tuache kazi tena tuanze hivyo. Hapana, muda wa kazi acha tupeane nafasi tu tufanye kazi. Hata kama umerudi wewe upo na mimi nipo, sio kwamba utaondoka leo wala kesho. Kwa hiyo ni strong kabisa, unaweza kuona ni strong relationship ama ni mahusiano ambayo tayari wana lugha zinazoendana ama wana lugha za kuelewana kabisa kwamba mpenzi wangu yuko hivi na hivi. Kwa sio kwamba nimerudi basi nianze kuwaumiza watu kwamba oh, leo nimekutana na Rayvanny, kesho nimekutana na Rayvanny. Jamani. Kwa hiyo iko hivyo jamani. Rayvanny kwa sasa hivi yuko Dubai, tangu Paula haje hatukuwaona watu hao wakiwa pamoja. Kwa hiyo inawezekana wameonana kwa sababu kama alirudi, kwa sababu alirudi I mean Rayvanny alirudi siku ya sikosei, kama sikosei ni juzi juzi hivi. Location yake ilikuwa inasoma Dar es Salaam. Kwa hiyo pengine siku hiyo aliweza kuonana. Japo sio lazima tuone, labda tu walionana, labda walitembeleana nyumbani, lakini sio kwamba walitoka out. Ile out tungeweza kuona hayo mapicha, umeona, lakini labda walionana tu kwa kawaida, then hivyo nikirudi sasa ndo tutakuwa na muda wa pamoja, kwa sababu hivyo bila, lakini pia kwa upande mwingine hatujui Paula atakuwa huku kwa Muda gani? Ndio maana nimesema pengine anajua ratiba. Kwa hizi siku Paula anafanya mambo yake, bwana akiwa free basi wata hang out together ama watakuwa pamoja tena na mambo mengine kama hayo. Na kitu ambacho kinasababisha tuamini kwamba sio kwamba wana tofauti, ndio maana hawaonani, unaona, ni kwamba hawana tofauti, kwa sababu ukienda kwenye Instagram page yake Paula kupitia Insta story yake ameposti show ambayo Rayvanny ameenda kuifanya huko Dubai na Maluma. Dubai si mara ya kwanza Rayvanny kwenda. Kipindi cha kati hapa alienda mpaka watu wakasema la, na maana Rayvanny location yake inasoma Dubai. Dubai na Uturuki sio mbali kabisa. Kwa hiyo pengine anaweza kaonana na Paula, lakini hawakuweza kuonana. Sasa hivi tena amerudi Dubai na Paula kama unavyofahamu ni wapenzi wanasapotiana katika kazi zao, basi ameweza kumsapoti ama kumposti Rayvanny katika show ambayo ameifanya usiku wa jana, then akaandika Global Way, akaweka vimoji vya mafaya na makopa. Kwa hiyo anaelewa kabisa boyfriend wake yupo kule kikazi, anaifanya kazi kweli kweli. Kuna hii nyingine ambayo aliiposti ya Next Level Music, nayo pia iliweza kuposti hii show ya Maluma pamoja na Rayvanny kule Dubai. Kwa hiyo wanapiga kazi, wanajuana, naomba Waswahili wa Pemba wanajuana kwa viremba. Kwa hiyo sisi tukae tu kwa kutulia, sio kwamba bibia amekuja basi amekuja kwa ajili ya mapenzi kihivyo, mahuba kihivyo. Najua kila mmoja ana kazi, vile hatujui sababu iliyomfanya aje huko Paula. Huenda ni likizo, hatujui. Likizo ya muda gani, hatuelewi. Kwa hiyo ngoja tusubiri. Kama ni show basi anaweza, sidhani kama Dubai Rayvanny anaweza kukaa muda mrefu kama alivyokaa kule Paris. Paris amekaa karibia ni wiki. Yes, lakini huko Dubai bila shaka ilikuwa tu ni kwa ajili ya hiyo show, then atarejea, mambo mengine yataendelea as long as Paula bado yupo na tunaona kabisa wako sawa, sio kwamba wamekorofishana ama hawako sawa, kwa sababu mpaka Paula ameweza kuiposti show ya Mubebe ama ameweza kuposti hiyo kazi yake ambayo alifanya usiku ya jana na kuweka makopa kuwa appreciate, basi tujue kwamba hakuna baya, ni ule muda tu huyu amekuja, kila mmoja yuko na ratiba zake, na huu ndio ukubwa. Yes, watu wanaita ndio ukubwa, kwamba mimi kuja kwangu hata kama tujaonana muda mrefu hivyo, sio kwamba nakuja tu leo basi yeye leo kesho tupote, kesho kutwa tupote, hapana. Yani iko hivyo, hii ndo strong relationship. Kwa Paula anaelewa bwana yupo kazini, akimaliza mimi nipo namsubiri atanikuta. Najua kila mmoja anatamani kuwaona wawili hawa, kuona picha za wawili hawa wakiwa pamoja, ndio maana maswali yamekuwa mengi sana mpaka kuhisi wengine labda hawako sawa. Ni kwa vile tu Rayvanny bado hajatulia ratiba zake za kimziki, lakini bila shaka kabla ya Paula kuondoka watakuwa wameshaonana, na kama hawataonana, of course tunaweza tusione picha. Mimi naamini wameonana kwa hiyo siku ambayo Rayvanny alirudi. Yes, naamini walionana, lakini hii sasa kama wasipoonyesha dhahiri basi lazima kila mmoja ataondoka na lake kichwani kwamba oh, mpaka Paula jamani ameondoka hajaonana na Rayvanny 1 2 3, yani kutakuwa hapatoshi, kama ambavyo sasa hivi watu wanamuona kabisa Rayvanny hajatulia, yupo kwenye muziki, yuko kwenye show zake, kazi zake za muziki, lakini bado watu wanahoji wakati wanaona kabisa sio kwamba yupo Bongo, ni yuko busy. Anyway, mtazamo wako ni upi hapo? Najua nawe pia unatamani, lakini hili limekufurahisha zaidi, yani kwamba ni watu ambao wana kiutu uzima, yani ni sawa umekuja, lakini yani hakuna show wala nini, hata kama tujaonana muda mrefu. Drop comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia.